Mfahamu Ronaldinho Gaucho. Huyu ndiye Ronaldinho Gaucho. Mimi ni Mariam Paul. Unaweza kutamani kila kitu utakachokiona katika mwili wa Ronaldinho de Assis Moreira. Jamaa ana majina mengi huyu binadamu, lakini maarufu sana anajulikana kama Ronaldinho Gaucho. Huyu ni fundi wa mpira ambaye hajadumu sana katika ulimwengu wa soka, ila jina lake litaendelea kudumu hadi mwisho wa maisha yake. Unaweza kuwa mpinzani kwa kumshutumu, lakini mwisho wa siku utabaki kuwa shabiki wake na utaguswa kwa namna yoyote na kutamani kumbukumbu zake. Ronaldinho ambaye amemaliza maisha yake ya soka akichezea timu yake ya Atletico Mineiro aliumia baada ya kuona akimaliza soka lake huku akishindwa kutoa taji la klabu bingwa ya dunia baada ya kufungwa na Raja Casablanca. Nyota huyo alishindwa kuisaidia timu yake kabla ya kuamua kustaafu soka mwaka 2018. Alistaafu akiwa na maumivu mengi licha ya tabasamu lake mbele ya kadamnasi. Unaweza kumuona Zinedine Zidane kwa ubora wake, Thierry Henry, Didier Drogba, Raul Gonzalez na wengine wengi, lakini bado utakoshwa zaidi na Gaucho, mchezaji alikuwa na uchezaji wa soka la kuvutia awapo dimbani. Zama hizi zimetawaliwa sana na mshambuliaji Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, lakini bado hawajafanikiwa kuifuta picha ya Ronaldinho Gaucho. Katika ubongo wa wapenda burudani ya soka, Gaucho muache aitwe Gaucho. Anakupiga tobo huku anacheka, anakupiga kanzu huku anacheka. Timu inapoteza, yeye bado anacheka. Akitolewa robo fainali, yeye anacheka. Ama timu ikipata ubingwa wa dunia, yeye anacheka. Huyu jamaa bwana alitoa burudani kwa kweli. Haya mabao tunaobishania sasa hivi au zama hizi, yeye aliyafunga kitambo sana. Chenga ndio usiseme, mipira ya adhabu ndiyo balaa. Gaucho alikuwa ni moto kweli katika kulisakata gozi la ng'ombe. Ronaldinho alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Gremio ya nchini kwao Brazili kabla ya kujiunga na PSG mwaka 2001. Baadaye alijiunga na Barcelona ambapo huko aling'ara sana na ndipo alianza kuwatesa mabeki wa timu pinzani. Katika msimu wa mwaka 2010-2011 alivitumikia vilabu vya AC Milan ya Italia kabla ya kurudi kwao nchini Brazil kujiunga na klabu ya Flamengo mwaka 2011. Kisha akacheza klabu ya Atletico Mineiro pamoja na moja ya klabu ya Mexico na kurudi tena kwao nchini Brazil katika klabu ya Fluminense. Ronaldinho Gaucho ametokea katika familia ya watoto watatu, wa kike akiwa ni mmoja, na Ronaldinho alikuwa wa mwisho kuzaliwa katika familia ya mzee de Assis Moreira ambaye alikuwa akifanya kazi katika meli. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 1980 katika familia yenye watoto watatu. Maisha ya familia katika mji wa Porto nchini Brazil yalikuwa ya kawaida sana, lakini maisha yalianza kubadilika baada ya kaka wa mchezaji Ronaldinho, yani Roberto de Assis, kusajiliwa katika klabu ya Gremio. Ronaldinho alianza kupenda mpira akiwa na miaka 8. Alipata nafasi ya kucheza timu za mtaani ambapo alionyesha kiwango cha hali ya juu. Akapata sifa nyingi kwa kuwa alionekana mchezaji mfupi, mdogo na mkali katika michuano ya mtaani, lakini alionyesha uwezo wa kipekee kweli kweli. Ronaldinho Gaucho alianza kutambulika akiwa na umri wa miaka 13 baada ya vyombo vya habari kumwandika na kumuita jina la Ronaldinho Gaucho, na hii ni kutokana na kupachika magoli 23 katika mchezo mmoja wa ligi za mitaani, huko timu yake ikishinda magoli 23-0, yani alifunga magoli yote yeye peke yake. Kutokana na kiwango hicho, Ronaldinho alichukuliwa na timu ya vijana ya Gremio ambayo kaka yake alikuwa akichezea. Mwaka 1998 akapandishwa timu ya wakubwa. Huko alionyesha uwezo wake mkubwa mpaka mwaka 2001 alipojiunga na PSG. Dunia ilianza kumtambua mchezaji huyo mwaka 2003 alipojiunga na klabu ya Barcelona hadi alipoondoka mwaka 2008 na kujiunga na klabu ya AC Milan. Dunia ilitamani kumwona mchezaji huyo zaidi ya miaka 10 akiwa na kiwango ambacho alikionyesha akiwa na klabu ya Barcelona. Lakini kila kitu kinachopendwa na wengi hakidumu sana, na hicho ndicho kilichotokea kwa Ronaldinho Gaucho. Mchezaji huyo aliwahi kupigiwa makofi na mashabiki wa Real Madrid katika uwanja wa Santiago Bernabeu huku akiwa na klabu ya Barcelona. Na hiyo ilitokana na ufundi alioonyesha. Kabla sijamaliza makala hii, ni kuache na kisa hiki. Kocha wa timu ya taifa ya Brazil, Felipe Scolari, mwaka 2002 alienda World Cup na kumwacha Romario, kipenzi cha watu, na kuamua kumchukua kinda wakati huo Ronaldinho Gaucho. Watu wa mtaani mpaka gereza kubwa la Porto Alegre walimpa vitisho vya maisha kocha Felipe Scolari kama hatorudi na ubingwa wa dunia. Lakini ni kama Gaucho alimwambia kocha Scolari kwa sauti ya Mwana FA, "Football inafanya dunia inazunguka. Let me handle this. Sihitaji biti kutingisha vichwa vyao, ila nitaflow tu kama biti za mioyo yao." Hatimaye kocha Felipe Scolari alirudi na ubingwa wa kombe la dunia. Mwandaaji ni Deogratias Festo, anayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ, na mimi ni Mariam